Mzee mwenzangu, wewe tatizo lako mpira ulicheza zamani, unapiga mashuti ya mbali.
Ndio.
Baada ya kupiga mashuti ta, ta, hi, goli.
Wewe unaongea sana. Tena unaongea kweli kweli. Umesahau enzi hizo ilikuwa kama Zinedine Zidane, kina Dunga. Eh? Yaani mpira ukija tu. Au sio bwana? Kiushusha hapo, dakika anapiga vile tobo goli. Unaona vizuri? Wewe mwenyewe ulikuwa unikubali mimi. Nashangaa leo unaweza kuniona oh, mimi napiga mashuti ya mbali, sio nini na nini. Mimi naangalia kipa yuko wapi? Alafu nikikoza tu. Safi.
Bana, ulikuwa unanizidi mimi.
Wewe unasemaje?
Zidane mtoto wa jana. Pele unamjua?
Kabisa.
Alimfunga kipa ambaye afungiki.
Oh.
Aha.
Karibu kijana wetu.
Asante, shikamoni.
Marhaba, marhaba, karibu.
Ah, kwema.
Karibu sana bwana.
Karibu kabisa.
Asante sana.
Karibu, karibu kijana wetu.
Kwema.
Ndio, ndio, ndio.
Naam.
Naam.
Naona mnabadilishana mawazo.
Hapana.
Kabisa.
Lazima tukumbukie kidogo enzi yetu wakati
Mzee, unaonekana ulikuwa fundi.
mwanangu.
Bwana mingi ule fundi ilikuwa mimi.
Kweli.
Unaona nilivyo yani.
Haya.
Eh.
Yaani kipa takiwa yule, mimi namchungulia tu. Sina shaka.
Acha.
Haya, karibu.
Asante sana.
Nashukuru, nafurahi kukuona siku ya leo.
Eh.
Hujatutembelea siku nyingi mwanetu.
Kweli.
Tatizo nini umeadimika? Haya, leo nini kimekuleta?
Kweli kuna jambo nahitaji kuambia. Nahitaji kufanya nusura. Nataka kuoa.
Ni jambo la heri sana, hilo ni zuri. Unajua ukitoa maamuzi, ingekuwa vijana wote hapa kijijini wana maamuzi ya kuoa, hata uzinifu wa wasichana wetu wanaosoma hawa usingekuwepo. Vizuri.
Kweli.
Unalionaje?
Kiukweli nakuwa pongezi kijana.
Sijui anataka kuoa mji gani? Mji mkubwa huu.
Kabisa.
Sijui anataka kwenda kwenye mji upi.
Kiukweli mbio zangu zimedondoka kwa binti huyu Sharifa. Sharifa mtoto wa Mama Tunu.
Yupo chaguo sahihi. Mji ule, wale pale wana malezi, wale watoto wamelelewa malezi bora. Yoyote atakayemchukua, awe Sharifa, awe Tunu, sahihi kabisa.
Kiukweli wale wote wako vizuri na si Sharifa tu. Tunu ukimwangalia naye mazingira yake, maadili yake alivyo, kiukweli ni mwanamke ambaye naye katulia sana. Umeona vizuri. Kwa hiyo wale wazazi kiukweli wote wamewalea watoto wao kwenye maadili mema. Kwa hiyo hamna shida. Kikubwa kumsikiliza. Maana
Sasa changamoto iko sehemu moja. Shangazi ananizuia nisimuoe Sharifa. Na ameweka kikwazo kikubwa. Yeye anataka mimi nimuoe Tunu. Na mimi Tunu sio chaguo langu. Tayari nimeshaweka mahusiano na Sharifa. Anampenda sana. Nimewekeana naye ahadi nyingi. Nahitaji kuanzisha maisha na yeye. Hiki ndio kitu ambacho kimenifanya nije niwaone nyinyi. Kinaniumiza sana.
Mwenzangu. La mgambo la mgambo likilia.
Fikiria lina jambo
Sasa hapa ndani yake hapo kuna jambo zito. Kila ndege hutua mti.
au pendao
Sasa kijana katua kwenye mti apendaye nani huyo?
Sharifa.
Sasa leo unampeleka kwa Tunu, ni vitu viwili havikuliani. Kesho na kesho kutwa wamekaa ndani. Ugomvi. Tutasema vijana wetu waona maadili, kumbe sio chaguo lake. Sasa basi, kubwa tunataka tulifanye sisi, tumtafute shangazi, tumpe maneno ya hekima kutumia uzoefu wetu sisi wazee wa kijiji hiki. Atoki wewe. Wewe uzuri yule atoki. Kwa hiyo tutamjenga vizuri.
Akikubaliana na sisi kijana wetu mera vizuri. Kikubwa kijana wetu aondoe hofu.
Basi kijana wetu umefika, umeleta habari hizi za heri kwetu, nasi itatulazimu tukae na shangazi yake tuone tatizo lipo wapi, tulijenge. Litawezekana, hakuna lisilowezekana, hamna lisilowezekana.
Nitafurahi sana.
Haina shida.
Mimi nawategemeeni sana. Naona ngoja mimi niendelee.
Haina shida.
Karibu, karibu.
Naona umeishia robo kidogo.
Karibu. Karibu.
Stori za mpira zimekunogea.
Kabisa. Unajua ndio maana jambo kama hili tukileta kwetu halishindikani kwa sababu tulipitia mambo mengi huko enzi ya ujana wetu. Sasa kwa sasa hivi kuleta jambo kama hili kwetu inakuwa rahisi sana.
Katili tili katalile,
Kanyama katili tili katalile, kanyama katili tili katalile, kanyama katili tili katalile, kanyama katili tili katalile, kanyama katili tili katalile, kanyama katili tili katalile, kanyama katili tili katalile. Shangazi yake Manyota, nampenda sana mwanao Manyota. Naomba ufanye chini juu Manyota anioe.
Manyota ameshaanzisha mahusiano na mdogo wako Sharifa. Sasa kama unataka Manyota kuoe, muue mdogo wako Sharifa na mama yako.
Nimuue mama yangu tena? Mama yangu?
Ndiyo, ni lazima umuue kwa sababu yeye anajua kila kitu kuhusu Sharifa na Manyota.
Hapana. Mama hajui chochote. Chochote mama hajui kuhusu Manyota na Sharifa. Hajui chochote.
Na kwa nini unasema hajui?
Mama alituonya tukae mbali na Manyota. Na sijui Manyota ana hatari gani.
Ala, mkae mbali na Manyota?
Mimi hata sijui Manyota ana kitu gani cha ajabu. Sielewi yani.
Mama yenu amegundua nini kuhusu Manyota? Nakupa kazi. Umchunguze mama yenu ili tujue amegundua nini kuhusu Manyota. Marehemu bibi yenu amenikabidhi wewe kupitia hizi kazi. Sasa sitaki uende kinyume na hii kazi.
Dada. Tunu.
Kazi za kufanya zimekuishia. Muda wote unaniangalia mimi tu. Vipi kwani?
Jana ulienda wapi?
Saa ngapi?
Usiku.
Nilikuwa kwa mpenzi wangu.
Mpenzi wako? Sasa ulitoka toka vipi ndani? Na mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Ulitoka toka vipi?
Sikiliza kwa makini. Cha kwanza kabisa sipendi unichunguze. Pili, ukisubutu kumwambia mama chochote, adhabu yako itakuwa ni kifo. Halafu sasa kazi zote za humu ndani naomba ufanye umalize. Cha ziada, sipendi unifuatilie. Umenielewa? Sipendi unifuatilie. Bado mtoto mdogo sana wewe.
Oh, shemeji. Mambo vipi shemeji?
Safi, mzima.
Mzima kwema?
Kwema, uko poa?
Niko poa.
Niambie.
Ah, ninalo?
Una?
Ah, sina shemeji yangu.
Mimi ninalo.
Haya, niambie.
Nataka kumuoa Sharifa.
We, unasema kweli? Ah, hilo jambo la msingi sana shemeji yangu.
Yaani hapa nina mpango wa kupeleka barua nyumbani kwao.
Haya, haki ya Mungu shemeji, fanya haraka tena haraka iwezekanavyo.
Nataka nifuate njia zote za halali ili nile zile raha nikiwa naye pamoja ndani kwa uhalali kabisa.
Aisee, safi sana. Yaani shemeji, fanya haraka hilo jambo, fanya haraka.
Kweli.
Hey, shemeji.
Sasa safari hii sitaki kabisa kukawia. Nataka swala la ndoa liende haraka kabisa. Atafurahi huyo.
Yaani atafurahi. Yaani kama namuona nakwambia na sisi wapambe wake hatari.
Na ulivyokuwa shoga yake mkubwa, lazima uwe mpambe.
Yaani sipati picha. We, yaani kwanza kijiji hichi. Kijiji kama chote watu hivi.
Wacha we, usiniambie.
Ah, we hatari. Yaani shemeji siku hiyo, ah, sijui utanishikaje. Yaani sipati picha.
Ubebeki.
Ah, sibebeki.
Lazima ujae tele.
Yaani lazima nijae. Yaani si unanijua ile habari zangu.
Ndio.
Timu yangu kwanza unaijua ile timu yetu. Lazima.
Mnajiita timu wewe.
Ah, we! Kumbe unatujua.
Basi sawa, acha mimi nikukimbie, nenda hapo kwa mzee Kunambi hapo. Kuna majembe nenda kumwazima na kazi nayo.
Poa.
Sawa eh?
Eh, poa. Mimi naelekea huko.
Haya shehe.
Sharifa, kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Usikubali kuolewa na Manyota. Kaa mbali na Manyota kama mama alivyosema. Si unanielewa?
Siwezi kukaa mbali na Manyota. Na Manyota atanioa. Siwezi kukusikiliza wewe wala mama. Kama mlipanga, sasa mpangue.
Unaniletea kiburi eh? Hujui kama mimi ni dada yako?
Nataka nizeekee hapa nyumbani? Mimi sitaki.
Sasa nisikilize. Kama wewe kiburi, endelea.